Jazar TV.
Yaani tunashajiisha vijana wale ambao hawajaoa sasa hivi waoe wake waliohifadhi Qur'ani, otherwise hali ni mbaya. Lakini pia na vijana waliohifadhi Qur'ani tunawashauri wakitaka kuoa waoe wake waliohifadhi Qur'ani. Imefika wakati sasa iunde jumuiya ya watu waliohifadhi Qur'ani. Awali yote kwanza ni washukuru taasisi hizi mbili, taasisi ya Aisha Surur Foundation na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Hizi ni taasisi mbili na zote zinasimamia mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, lakini mwaka huu zimeungana katika kuandaa mashindano mchujo ambao tulikuwa na mchujo wa leo ulikuwa unatafuta mshindi wa kupata kushiriki katika mashindano ya kitaifa, na baada ya mashindano ya kitaifa kuna mashindano ya kimataifa. Kusema kweli, ushirikiano wao umekutupa nguvu na kuona kwamba sisi sasa tunaelekea sehemu iliyo nzuri. Allah alipe kila la kheri. Pia nizishukuru hizi taasisi mbili kwa kukiheshimisha chuo chetu kikuu, Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro, kuamua kufanyia mashindano haya mchujo hapa chuoni. Walikuwa waende sehemu zingine, misikiti mingine, lakini wameamua kuja hapa MUM. Na sisi kwa niaba ya chuo tunawakaribisha sana kwamba hiki ni chuo chenu na ni chuo cha Qur'an, na tunao wanafunzi wengi sana walihifadhi Qur'ani hapa na wengine vijana wenu. Na hasa taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani, napenda kuambia kwamba imamu wetu mkuu ni mwanafunzi wao, Sheikh Yusuf, imamu mkuu ni mwanafunzi wako bwana hapa. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana, Allah alipe kila la khairi na wengine wengine. Na hasa zangu kwa washiriki kwa ujumla, washiriki wamesoma Qur'ani vizuri na hakuna aliyofeli, kila mtu kapasi. Ni hatua kubwa sana. Tunawanasihi wajiendeleze zaidi katika kuhifadhi Qur'ani. Wale walikuwa na juzuu chache wajitahidi waimarishe na wazimalize, na wale ambao wamekamilisha 30 wajitahidi kuzitunza juzuu zao zile. Watajitunzaje hizo? Taelezea. Hasan al-Banna rahmatullahi alayhi alikuwa ni mwanaharakati wa Kiislamu. Yeye alihifadhi Qur'ani yote akiwa na miaka 9. Miaka 9 tu. Si kwetu mtu akiwa na miaka 9 anaweza kuwa na adibini wa magrupu ya WhatsApp, lakini Qur'ani vigumu sana. Na huyu Hasan al-Banna aliyomhifadhisha Qur'an sio mwalimu wa madrasa, ni mama yake. Kwa maana mama yake mzazi ndio alimsomesha. Kwa changamoto tuko nazo Tanzania hivi sasa za malezi, yani tunashajiisha vijana wale ambao hawajaoa sasa hivi waoe wake waliohifadhi Qur'ani, otherwise hali ni mbaya. Lakini pia na vijana waliohifadhi Qur'ani tunawashauri wakitaka kuoa waoe wake waliohifadhi Qur'ani. Na binti alihifadhi Qur'ani ikifikia kote kuolewa, aolewe na mume alihifadhi Qur'ani. Kuna changamoto zinatokea, binti kahifadhi Qur'ani, anapata mume ambaye hifadhi Qur'ani, Qur'ani yote inapotea na tunapoteza rasilimali kubwa sana. Kwa hiyo katika kuendelea maisha, hebu tutafute wenza ambao ni wenye Qur'an na wenye thamini Qur'an. Jambo la pili, imefika wakati sasa iunde jumuiya ya watu walihifadhi Qur'ani. Tuna jumuiya nyingi sana, lakini sijawahi kusikia jumuiya ya walihifadhi Qur'ani. Hii jumuiya ya walihifadhi Qur'ani iwakusanya mahifadhi wote Tanzania. Ni rahisi kuwa na takwimu yao na kujua umoja wao, lakini ule umoja utakuwa na mambo ya kufanya. Kwa mfano, nichukulie Malaysia. Malaysia wao wenzetu wamefika mbali sana. Nilikuwa nasoma na mwanafunzi mmoja, nilikuwa namuuliza Alikuwa amehifadhi Qur'an. Serikali ya Malaysia kuna shule ya sekondari imeanzishwa, baadhi ya shule ya sekondari chache zimeteuliwa ambazo zinasimamiwa na serikali. Wanafunzi wake wote wa shule ile wamehifadhi Qur'ani na wanasoma mchepuo mmoja tu wa PCB, na walikuwa wanaandaliwa kuwa madaktari. Yaani hao wote PCB na wote wanafunzi shule nzima wote wamehifadhi Qur'an. Sasa yule mwanafunzi kama amuuliza, kwa nini sasa umetoka kule? Sasa mimi nilikuwa sitaki, sipendi udaktari, lakini wale wenzangu wote wameenda kwenye udaktari. Sasa wakuta wanafunzi wao kwa wao wanafanya mradi wa Qur'ani, wanasajishana. Sasa imefika kipindi sasa wao madaktari kahifadhi Qur'ani, akaenda kwa mgonjwa anachoma sindano, bismillah. Sasa unaona mambo yaliyofika kwa sababu wametengeneza mazingira mazuri. Sasa tukiona jumuiya ya watu waliohifadhi Qur'ani, naamini wanaweza kuwafundisha shule, wakaanzisha shule yao, kama ni ya sekondari, kama ni thanawi, lakini kila anasoma pale kahifadhi Qur'ani na ana malengo, pengine tunaandaa mainjinia au madaktari waliohifadhi Qur'ani, na hii inawezekana kabisa. Hii tukifanya, naamini baada ya muda tutasogea mbele sana, na tunaweza tukahamasisha watu wengine kusoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani. Wenzetu wamewekeza katika familia kwamba mke anajielewa, mume anajielewa, wote wana lengo moja. Sasa ndio wanasimamia watoto wao. Mwisho wa siku Uturuki leo imefika hapo ilipofikia. Kwa hiyo na sisi lazima huko tuangalie. Kwa hiyo Qur'ani tuenzi na tuisome na tuweke mikakati jinsi gani tunaweza tukatoka ili jamii yetu isonge mbele. Na mwisho tu, vijana wetu walihifadhi Qur'ani kwenye mashindano, tunaombea Mungu huko mbele mnapoenda, lakini mkimaliza huko njooni msome hapa MUM. Ni sehemu nzuri sana ya kusoma hapa, na Qur'ani yenu itabaki tu vile vile, haitapotea. Mazingira ni mazuri, tunao jumuiya kuhifadhi Qur'ani hapa, tunao walimu walihifadhi Qur'ani, tunao wanafunzi walihifadhi Qur'ani, maimamu wetu wengi wamehifadhi Qur'ani hapa. Kwa hiyo ni sehemu unaweza kufanya mraja. Mimi nikushukuruni sana na karibuni sana MUM. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibun Jazar